Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu Muislamu mtukufu, ni muda mrefu sasa umepita tangu wakati dunia ikiendelea na safari yake pamoja nawe baada ya ujio wako mara ya kwanza. Uratibu wa kifanisi uliokidhi viwango vinavyotosha kuuthibitisha uwezo wa yeye aliyekuleta umekubadili hatua kwa hatua kutoka katika sura ya awali uliyokuja nayo mwanzoni ukizaliwa kwenda katika sura nyingine njema ya mwanadamu kamili ulionayo sasa. Hili litoshe kukuonesha umbali wa masafa uliosafiri kufikia leo. Cha kujiuliza, wako wapi leo wale marafiki wapenzi mlioanza nao mbio hizi ndefu za maisha mkiwa pamoja? Utakuta miongoni mwao wamo waliokwisha kamilisha hisabu ya muda maalumu waliopangiwa ulimwenguni, na sasa wamelala kwenye vipande vidogo vya ardhi wakisubiri hatma ya kile walichokifanya wakati wa uhai wao. Miongoni mwao wamo waliokwisha dhoofika sana, maradhi yamewafikisha mahali pa kuwakosesha ladha ya maisha haya. Wengine hawajitambui kabisa, na wengine wakiona heri kufa kuliko kuendelea kuishi katika mateso wasiyojua lini hatma yake. Unadhani aliyochukua roho zao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale aliyowaweka kitandani ni kwa sababu tu amewachukia na kwamba amekupenda wewe sana kiasi cha kuruhusu uendelee kuwa hai wakati huu? Hapana. Tutambue kila mmoja wetu anayo siku na saa yake, na wakati utakapojiri hakuna atakayesalia. Yaqulu Allahu al-khaliqul bari'ul musawwiru alladhi lahul asmaul husna, anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wajaat sakaratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Mwenyezi Mungu anasema katika aya tukufu inayopatikana Suratu Qaf, anasema wajaat sakaratul mauti bilhaqqi, itakuja sakaratul mauti siku hiyo kwa haki kabisa. Kileo, kilevi cha umauti kitamjilia mtu kwa haki, si kwa dhulma. Dhalika ma kunta minhu tahid, hilo ndilo ambalo ulikuwa hulitaki ukilikimbia mwanadamu. Akasema tena, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, kwa hakika mauti ambayo mumekuwa mukiyakimbia nyinyi, fa innahu mulaqikum, mauti hayo mtakutana nayo, mauti hayo yatakukuteni. Kadiri mtakavyokwenda mbio, kadiri mtakavyofanya juhudi za kujinusuru msife, kuilinda afya yako, kufanya usiwe na wasiwasi, fa innahu mulaqikum, mauti yatakukuteni. Na sikukuteni tu, hadithi haitaishia hapo. Mwenyezi Mungu anasema thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha mkishakufa mtarudishwa kwa mtambuzi wa siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, akakupeni habari ya yale mliyokuwa mkiyafanya katika dunia. Aya hizi Mwenyezi Mungu ameonesha dhahiri, ameonesha waziwazi kuwa mwanadamu hapendi jambo la kufa, hapendi kabisa kusikia maisha yake yanakatika na dunia anaiacha kwa watu wengine. Lakini kuondosha shaka ili kutuandaa, Mwenyezi Mungu amehakikisha kwa maneno matukufu yasiyokuwa na shaka ya kwamba kadiri utakavyofanya juhudi mwanadamu ya kuisalimisha roho yako isichomoke kutoka katika mwili, mauti yatakufika, utakwenda ulale kama walivyolala watu wengine ambao tulikuwa nao kwenye uso wa dunia hii. Mtukufu Muislamu, vilio vya kwikwi vinavyoashiria maumivu, huruma na huzuni kuu iliyojaa ndani ya nyoyo za wengi waliokupenda kamwe haviwezi kuurudisha uhai wa mwili wako pindi mauti yatakapofika, pindi mauti yatakapokuja. Wasomi waliobobea katika fani ya udaktari, walioshiba elimu ya utambuzi wa kiwiliwili cha mwanadamu kitabibu, Watabaki siku hiyo kana kwamba hawakuwahi kujua lolote kuhusu maradhi ya mwili na ponya yake. Mamlaka yatabaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pekee, aliyemshindi na mwenye nguvu. Yaqulu al-Khaliq, anasema Allah tabaraka wa Ta'ala katika Suratul Waqia, anasema walaula idha balaghatil hulqum, yawaje wakati ule roho itakapokuwa imefika katika koo. Laula idha balaghatil hulqum, itakuwaje habari enyi wanadamu wakati ule roho ya mtu itakapofika katika hulqum. Wa antum hina idhin tandhurun, nanyi wakati huo mmeketi mkitazama ndugu yenu wamelala, ndugu yenu hali yake si nzuri, ndugu yenu anabeba kiasi cha maumivu ambacho kila mmoja wenu ingelikuwa ikiwezekana angefikiri namna gani ya kushiriki kwenye maumivu yake. Kila mmoja wenu anayo huruma ya kutaka kumsaidia kile anachokihisi, lakini hakuna mamlaka. Mamlaka ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nguvu ni zake. Wakati ule atakuwa amezingirwa na ahwali za mauti, hakuna nguvu yoyote ya kibinadamu, hakuna nguvu yoyote katika uso wa dunia hii ambayo inaweza ikaingia kusaidia kupunguza walau chembe ndogo ya kile anachokihisi mgonjwa wenu. Wa antum hina idhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, nasi tu karibu naye kuliko nyinyi, walakin la tubsirun, lakini hamuoni nyinyi, hamuwezi kuona. Mwenyezi Mungu yu karibu zaidi na mgonjwa, lakini hamna macho ya kutazama mkasaidia. Watukufu wa Islam, tunapaswa kukaa tukatafakari nyendo zetu. Tunapaswa kukaa tukathamini, tukajitathmini maisha yetu ambayo tunaishi kwenye safari yetu hii duniani, ili kujua vipi ni miongoni mwa watu ambao wako katika radhi za Mwenyezi Mungu au wako upande mwingine. Ikiwa tuko katika radhi za Mwenyezi Mungu, tuishike kamba hiyo ili siku tutakapoondoka tuwe miongoni mwa watu wa kheri. Na ikiwa tuko kwenye upande wa watu walioshika kamba ya uasi, basi tujirekebishe, turudi hatua moja nyuma, tuanze upya kutengeneza mahusiano yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kukuhusieni, yoyote aliye na uhakika wa kuwa iko siku watakufa, wa alima annahu nazilun bihi la muhala, akatambua ya kuwa mauti ni lazima yamshukie na hakuna namna, fala budda lahu, hana budi, fala budda lahu an yastaidda lilmaut, hakuna budi afanye maandalizi ya kukutana na hayo mauti. Maandalizi haimaanishi kufanya maandalizi pengine kunaweza kukaepusha mpango huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana. Kufa ni mkataba ambao Mwenyezi Mungu ameuweka kwa mwanadamu. Tangu siku ukiumbwa, Mwenyezi Mungu alishakadiria utakavyoishi, masiku yako, sekunde zako, masaa yako utakayotumika katika ulimwengu, chakula chako, kila aina ya kitu utakachokifanya duniani Mwenyezi Mungu alishakiratibu. Kwa hiyo jambo hili, mkataba unapofika wakati wake, ni lazima wewe uondoke. Tatizo, unaondokaje? Unaondoka ukiwa miongoni mwa watu walioridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au unaondoka ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wako chini ya hasira zake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ukijitathmini utajijua, kwa sababu nafsi inajua hali yake. Ukishajijua ni mtu wa shari, basi juhudi ya kwanza ni kuhakikisha unarudi kuja kuomba radhi, kumuomba istighfari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili akujumlishe kuwa miongoni mwa watu wa kheri. Na ikiwa ni mtu wa kheri, ushike hapo hapo, ili siku utakapokufa uwe miongoni mwa watu wema ambao siku wakifa Mwenyezi Mungu huwapeleka malaika kwenda kuwabashiria mambo ya kheri. Watukufu wa Islam, nimelileta kwenu somo hili la mauti. Lengo na madhumuni yangu ni kusaidia kuzilainisha nyoyo za wanadamu zisilale tu katika kufikiria uhai na kuhisabu pesa, kuhisabu leo nimepata nini, kesho nitapata nini, kesho kutwa nitaenda nijenge ghorofa, kesho kutwa nitakwenda ninunue viwanja mbalimbali, nitakwenda ninunue aina ya vitu mbalimbali vya fakhri. Hapana, tunatakiwa kurudi tuthamini maisha yetu, Tuzitathmini njia za maisha tunazozipita, ili tukiondoka tuwe miongoni mwa watu wa kheri, na insha Allahul Karim siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufufue katika zumra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kufikia hapa niseme walillahi alhamd, walillahi tawfiq. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika mambo ya kheri, atujalie miongoni mwa waja wema, waja ambao wakisikia maneno mazuri huyafuata na kuyasikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.